Leo katika video hii bwana, nakuletea mastaa ambao wameweza kushaini katika vazi la Mama Samia. Ya bwana, sote tunafahamu kwamba Niffer Jovin ni mwanadada ambaye ana trendi katika mtandao wa Instagram. Huyu ni mfanyabiashara wa nguo za wanawake pamoja na staff zingine za kina dada. Ya bwana, huyo ndo mbunifu wa vazi hilo ambaye ameweza kulibuni na mpaka kufikia hivi sasa mastaa wengi wameweza kuvutiwa na vazi hilo kuweza kulivaa. Ya bwana, leo nakuletea top list ya mastaa ambao wameweza kulivaa vazi hilo na likawapendeza. Ya namba moja inakwenda kwa Niffer Jovin mwenyewe ambaye ni mbunifu wa vazi hilo. Kama unavyomuona katika hiyo picha jinsi ambavyo zoezi limemkaa, limempendeza, ameshine, amekuwa kama Mama Samia, yani mfano wa mwanamke ambaye anatazamiwa kama kuja kuwa kiongozi baadaye. Ya nafasi ya pili inakwenda kwa Yvonne Cherry. Yvonne Cherry huyu ni msanii katika industry ya Bongo Movie almaarufu kama Mona Lisa, kama unavyomuona na yeye katika picha hiyo. Yvonne Cherry ameweza kupendeza. Ya nafasi ya tatu bila kupoteza muda inakwenda kwa Irene Paul. Huyu ni mwigizaji kutoka katika industry ya Bongo Movie. Irene Paul kama unavyomuona na weupe wake ameweza kushine kama picha hiyo hapo. Yes, amependeza, yani vazi fulani hivi yani la kiheshima, alafu ameweza kulivaa mwanamke kama huyu mzuri Irene Paul, the way he looks so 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 smart. Ya bwana, nafasi ya tano inakwenda kwa Miss Tanzania mwaka 2006, namzungumzia Wema Sepetu. Wema Sepetu kama unavyomuona, the way ambavyo amekuwa modo sasa hivi na the way ambavyo ili vazi limeweza kumfiti, amekuwa kama mrembo fulani hivi ambaye kama warembo fulani ambao wanatokea huko nchini Korea, lakini ametinga vazi hili la Mama Samia kama unavyoona limeweza kumpendeza. Ya bwana, hiyo ndio top list ambaye ya mastaa ambao wameweza kulivaa vazi hilo na likawapendeza. Hawa ni mastaa wa mwanzo, wale wa kwanza kwanza kabisa kuweza kulivaa vazi hili. Ya ulikuwa na mimi mtangazaji wako Tino la Diva, na kusiweze kusubscribe hapo chini kwa sababu kuna content nyingi sana zinakuja hapo mbele. Ya unaweza kunifollow pia kupitia Instagram yangu kama Tino la Diva pamoja na Facebook yangu kama Tino la Diva, lakini pia usiache kulike pamoja na comment katika peji zetu za mitandao ya kijamii ya Memorata TV, Instagram, Facebook, Twitter, TikTok na kwingineko. Unakuwa unatisha sana, bila kusahau kusubscribe hapo chini.